Basi mtazamaji, Mungu akubariki sana na Bwana Yesu atende miujiza kwako. Nataka nachukua nafasi hii nizungumze na mtu ambaye maisha yake yanaweza yakabadilika wakati anapotaka. Niko katika mlima wa Jehova Jireh hapa, niko hapa top kabisa katika prayer, na kuna sauti ya Mungu imenituma kwa mtu. Nasema tena, kuna sauti ya Mungu imenituma kwa mtu, kwamba yule mtu ambaye atapata sauti hii na atii, maisha yule mtu itabadilika bila shaka. Bwana amenituma hivi kwamba tuko katika ibada ya Rescue on Sunday tarehe 21, na nikaona tarehe 22 watu wanaokuja wakitafuta madhabahu ya JIC. Nimekuwa nikiomba na nikaona watu wanakuja wakitafuta, wakisema wanataka fimbo ya Musa, wanataka fimbo ya Musa, wanataka mtumishi wa Bwana, wanataka mtumishi wa Bwana. Basi wakati maono haya yamekuja, Bwana akaniambia ya kwamba kuna watu ambao wanahitaji kukutanwa na wao tarehe 21. So kwa haraka sana na kwa emergency direct, kwamba nitakuwa na one on one on Monday. Nitakuwa na one on one on Monday immediately. Nitakuwa na one on one on Monday. Kwa hivyo mahali popote ulipo, naenda kusoma kitabu cha John 3 verse 1. John 3 verse 1. John 3 verse 1. Maandiko inasemaje? Maandiko inasema hivi. John 3 verse 1 inasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodema, mkuu wa Wayahudi. Huyu alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi usifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja nawe. Unaona, sasa nilipokuwa nikiomba hapa, nikiketi hapa, hapa ni kwa mlima, niko juu ya mlima, nimeketi hapa. Bwana akaniambia kwamba kuna watu wanaonitazama na watakuja Monday. Kwa hivyo iingie katika record yako, iingie katika record yako ya kwamba on Monday nitakuwa na one on one ya watu ambao watakuwa wametumwa na Mungu. Njoo uje unione, njoo tuketi chini na wewe unieleze Mungu amesemaje, unatakaje kwa Mungu. Na ile utakuja kama unataka, Mungu naye atakuambia itakuwa sawa. Then nitakuwa na hii vimbo katika ofisi yangu kuu. Nitakuwa na hii vimbo katika ofisi yangu kuu. Vile Musa alikuwa anatembea na hiyo vimbo, hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ya Jumatatu. After kufanya ibada ya Sunday, Monday nitakuwa mapema sana na watu ambao wamechaguliwa na Mungu. Na ninaamini ya kwamba, na niko very sure, na niko na hakika ya kwamba Mungu atatenda makuu. On Monday utanipata na hii vimbo katika meza ya kinabii na maisha yako hayatakuwa ya kawaida. So mtazamaji, kwa sababu ni kitu ambacho ni haraka, ni kitu ambacho ni cha haraka, ni kitu ambacho Mungu ameongea, basi niko na hakika maisha yako yatabadilika, maisha yako yatainuka, maisha yako yatakuwa tofauti. Chukua hatua hata kama uko umepanga. Maandiko inasema kitabu cha Samueli ya kwamba wakasema katika mji huu mna mtu wa Mungu, na yale anayosema yote hutukia kweli kweli. Nimeshangaa sana kwa sababu tayari tumeanza maombi ya wiki 3 katika mlima wa Jehova Jireh, na kitu lazima kifanyike. Na hii ndio wiki ya kwanza, next week ni wiki ya pili, alafu tutakuwa na wiki nyingine ya tatu. Ninatabiri katika jina la Yesu, Mungu anaenda kutenda miujiza kwako. Mungu anaenda kutenda maajabu. Chukua hatua, hizo namba ambazo umewekewa hapo, utaenda kupiga hizo namba, utaenda kuongea na wasaidizi wangu, wasaidizi wataenda kukusaidia na utaona mkono wa Bwana. Nikikuona Sunday, alafu ukae mpaka nikuone Monday katika ofisi yangu ya kinabii, ninajua ya kwamba Mungu ameniambia nitakao waona kwa meza ya kinabii. Nisikilize, Mungu ameniambia nitakao waona kwa meza ya kinabii, nitawaona kwa magari, nitawaona kwa pesa, nitawaona kwa mambo mazuri, nitawaona kwa uponyaji, nitawaona kwa kuinuliwa, nitawaona kwa kuenda mbali, nitawaona kwa kuinuka na nitawaona kwa kuongezeka. Ni siku moja ya miujiza. Narudia tena, ni siku moja ya miujiza. Nitakupaka mafuta katika ofisi na nitainua vimbo mbele yako. Maandiko inasema kitabu cha Kutoka mlango wa 4 mstari wake wa ngapi? Kutoka mlango wa 4 mstari wake wa 17. Acha tusome pale haraka kidogo. Kutoka Kutoka 4 mstari wa 17, Kutoka 4:17 inasema, maandiko yanasema hivi: nawe utatwaa vimbo hii mkononi mwako, na kwa hiyo utazifanya zile ishara. Utatwaa ile vimbo, utatwaa ile vimbo mkononi mwako, na kwa hiyo vimbo utafanya zile ishara. Tukimaliza ibada ya Sunday, Monday ninaona mtu, Mungu ameniambia mtu atakayekaa kwa meza ya kinabii, nitamuona kwa magari, nitamuona kwa pesa, nitamuona kwa mabadiliko, nitamuona amebeba katoto, na Mungu amesema na utii. Mungu akubariki, uwe nani wala nani, pambana inavyowezekana. On Monday katika one on one, inaitwa mwito wa one on one, ni kitu kimetokea, mbingu itajibu, Bwana atatenda, Mungu ataleta neema, Mungu ataleta ushindi, na your life will never ever be the same again. Mungu akubariki. Bwana atende miujiza unapochukua hatua hiyo. Wacha nikuombee kwanza. Baba Mtakatifu, nasema asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Jina lako liinuliwe na jina lako lipewe sifa. Naomba kibali, naomba neema, naomba uwezo wako. Dakika hii ambayo umezungumza nikiwa hapa katika anga hii, Baba, naomba ikafungue mtu milango, ikafungulie mtu milango. Tasa, utasa ukatoweke, kansa ikatoweke, umaskini ukatoweke, confusion ikatoweke. Wale watakaofika katika meza ya kinabii kulingana na maandiko kitabu cha Kutoka 4:17, ya kwamba utashika ile vimbo na utafanya ishara, watu hawa ukawafanyie ishara. After Jumapili wafanyie ishara in Jesus name. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Make sure hii one on one ni ya kiajabu, ni ya kiajabu, ni ya kipekee, ni ya miujiza ambayo si ya kawaida in Jesus name. Mungu akubariki. Pambana inavyowezekana. Sijui kile unapitia, lakini Mungu wa hii anga, Mungu anayekaa kwa hii anga anajua shida zako, na ndio maana amenituma, na ndio maana ameniambia watu wanaenda kukombolewa. Mungu akubariki. Tupatane na wewe Sunday, lakini Monday usikose. Bye bye.